Zake zinakomea pale pale. Namna gani sisi kanisa tunaweza tukajiandaa tukawasaidia hawa vijana ili kusudi waweze kufanya vizuri katika swala zima la elimu. Tano, tunazungumza kuhusu masuala ya vitendea kazi vya idara. Wanahitaji nini ili kusudi waweze kufanya vizuri katika idara yao, wakitegemea kompyuta za kanisa hawapewi, wakitegemea vitendea kazi vya kanisa wanaambiwa havipo. Na kwa sababu hiyo, ili kuwasaidia vijana, ni vizuri wawe na vitendea kazi ambavyo vitawasaidia wao wenyewe kufanya vizuri katika idara yao. Tunazungumza pia vile vile sita, kuhusu swala zima la ajira ya vijana. Kwanza katika idara yenyewe, namna gani wanaweza wakapata ajira, namna gani wanaweza wakafanya vizuri katika idara. Nimetaja mara nyingi idara ya kanisa za mtaa tulizo nazo AICT ni 2441, na sasa kama utakuwa na vijana kila kanisa ulio waajiri kwa ajili ya shughuli za vijana katika kanisa, unaweza ukawa umeunda ajira hata 5,000 mpaka 10,000 ili kuwasaidia hawa vijana waweze kufanya vizuri katika kanisa. Kanisa kama la Makongoro hapa, kwanza mnatakiwa kuwa na mchungaji wa vijana peke yake. Sasa ukiwa na mchungaji wa vijana, mchungaji msaidizi wa askofu, hichi ulichokifanya hapa usingekifanya wewe, angekifanya huyo mchungaji wa vijana. Sawa sawa? Sawa sawa? Yaani angekifanya hicho ili tuone vile ambavyo wanaendelea, wanashika usukani, wanashika hatamu za kufanya nini? Za uongozi. Sasa walikukabidhi ndio, lakini kwa sababu ya mfumo wetu jinsi ulivyo. Kama mimi ningewaambia fanyeni ninyi wenyewe. Sawa sawa. Kwa hiyo tunahitaji kuona ni kwa namna gani vijana wanaweza wakafanya katika kanisa la Bwana. Mwisho saba, vipaji vyao, vipawa vyao, karama zao. Ni kwa namna gani tunaweza tukawalea watoto, tukawalea vijana na tukakuza vipaji vyao na tukaona vile ambavyo kanisa la Bwana linaweza likafanya vizuri. Vijana wana vipaji vingi sana. Ukiingia hapa ofisini unakuta kuna kijana mmoja amechora picha ya Baba Askofu wa Dayosisi ya Mwanza pamoja na picha ya Baba Askofu Mkuu. Sawa sawa? Kipaji hicho. Kipaji hicho. Namna gani tunakiona hicho kipaji cha huyo kijana? Namna gani tunaona kipaji cha huyo kijana? Wazee wanamfahamu Godfrey Senga. Godfrey Senga ni kijana kutoka hapa Mwanza ambaye alianza kuchora tangu zamani, na sasa ni ajira inayomlisha huko Dar es Salaam. Kuchora. Namna gani tunaweza tukafanya? Zamani wakati sisi tunasoma tulikuwa tuna somo hilo la sanaa na lilikuwa ni somo zuri sana. Mimi nilijaribu, lakini baadaye nikahamishwa kutoka kwenye ile shule, kitu ambacho mpaka leo hii kinaniuma kweli. Namna gani kipaji cha muziki, kipaji cha mpira. Mpira ni ajira kubwa sana sasa hivi. Jana nilikuwa ninasikiliza taarifa ya habari na Mbwana Samatta sasa hivi amefunga magoli mawili huko Uturuki. Inamlisha, si ndio? Sasa sio tu akina Mbwana Samatta, lakini ukisikia habari za kina Drogba, Lakini ajenda nyingine ambayo wamekuwa nayo ni kumshuhudia Bwana Yesu katika nchi za Ulaya. Tiketi ambayo ukienda kwa ajili ya uinjilisti au kwa ajili ya umisheni huwezi ukaipata. Lakini kama kijana una kipaji cha mpira, unaamua kwenda kuchezea timu ya Misri, unaenda, ama timu za Algeria, unaenda kwa tiketi ya mpira, utafanya kazi kubwa sana ya kuwashuhudia hawa watu habari za Yesu. Na unajua wanachokifanya wenzetu wanapoenda Ulaya, hasa wale kutoka Afrika Magharibi. Wenzetu wamepiga marufuku pia vile vile hata kuzungumza pamoja na mtu habari za Yesu ni ngumu. Lakini kama t-shirt yako na jezi lako na nguo zako zimeandikwa Yesu, ukifunga goli unatoa, wanasoma habari za Yesu, wanajua ni Yesu ndiye anayekuwezesha kufanya namna hiyo. Kwa hiyo wanauliza ni kwa namna gani unaweza kufanya haya, na unawaambia mimi anayenisaidia haya ni Yesu peke yake. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 13, na yaweza mambo yote katika yeye anayefanya nini? Anayenitia nguvu. Kwa hiyo kuna vipaji, wana vipaji ambavyo vikifufuliwa, vikitumiwa, vinatumika vizuri sana katika kanisa la Bwana. Kwa hiyo ni wasihi sana, ni vizuri tuwapatie nafasi vijana, ni vizuri kabisa tuwafuase vijana, tuwatumie vijana ili kusudi haya saba walio nayo katika mpango mkakati wa kwetu, tuone ni kwa namna gani tunaweza tukawasaidia vijana wakafanya vizuri. Ikiwa wanahitaji shilingi milioni 400 kila local church katika haya makanisa 2441, tukitoa shilingi laki mbili mbili tu, shilingi milioni 400 zinapatikana. Wala sio kazi kubwa, wala sio mzigo mkubwa. Sasa kanisa la Makongoro na kanisa la AIC kwa ujumla, ni wasihi sana katika juma hili la vijana tujikite kuangalia ni kwa namna gani katika juma hili, lakini katika mwaka huu wa 2020, 2021 tunaweza tukafanya ili tuweze kuwasaidia vijana katika kanisa la Bwana. Mimi nilicheza mpira sana. Nilichobakiza sasa hivi tu ni kufanya mazoezi ya kukimbia, kutembea. Hicho ndicho ambacho nimebakiza. Kwa siku kilomita 8 za kukimbia na kutembea kwangu mimi ni mchezo. Ndicho nilichobakiza. Ninafanya hivyo kwa sababu sitaki unene kwanza. Inanisaidia sana kuweka mwili wangu vizuri. Sasa urefu wangu huu, michezo yangu ilikuwa ni mitatu. Mchezo wa kwanza ulikuwa ni mpira wa miguu, mlinda mlango mzuri kabisa, sawa sawa na jina langu linavyoenda. Lakini nilikuwa ninacheza mchezo wa volleyball, mchezo mzuri kabisa,